Kwambia mimba imekaa hivi, anampa dawa bure zile za kienyeji za kunywa. Ni mtu ambaye ana upendo mpaka huwezi kuamini Bi Leokadia anaishi na mtoto ambaye sio, yani mjukuu wake, ambaye mtu alikuja akamtelekeza tu hapa, yeye akaishi naye. Wadau wetu ni wasikilizaji wetu. Kuna watu wakubwa ambao walifika hapa kwa ajili ya kuchangia. Ilifika sehemu tukasema tuishie hapa, hata milango tulikuwa tujaweka, lakini mwisho wa siku watu wakatutia moyo. Kuna vitu vingi sana vinapitia Millard Ayo na unaona vinaenda vinatekelezwa. Kwa hiyo media ni kitu kikubwa sana ambacho jamii ikikitumia vizuri inaweza ikabadilika kulingana na kile ambacho kinakuwa kinahitajika.
Ni mwendelezo wa habari inayomhusu Leokadia Samuel, bibi wa miaka 74 mkazi wa kata ya Kashai iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye hivi karibuni alifanya kitendo cha kijasiri baada ya kuamka usiku wa manane na kuwasaidia akina mama kujifungua akiwa nje ya geti la zahanati ya Kashai kwa madai kuwa wahudumu wa kituo hicho waligoma kuwafungulia. Baada ya tukio hilo, bibi huyu amezidi kupata neema ikiwemo wananchi kumjengea nyumba mpya ya kuishi. Hapa tunaye msimamizi wa michango ya ujenzi wa nyumba hiyo, anaeleza kwa kirefu jinsi walivyofanikisha jambo hilo. Mimi ni Lameck Richard, karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Richard Karumna, ni mhariri mkuu Radio Kasibante ambayo iko manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Kwanza nawashukuru sana waandishi kwa kufika hapa kumtembelea Bi Leokadia Samuel ambaye ni mkazi Mkunga. Sisi tulifanya zoezi la kuchangisha fedha kutoka kwa wadau baada ya kuguswa na kile alichokifanya kwa wanawake wawili ambao walijifungua katika zahanati ya Kashai wakiwa hawajaingia ndani kwa madai kuwa geti lilikuwa bado limefungwa. Na bibi huyu mwenye miaka 74 alipofuatwa na bodaboda akujisikia kwamba hapana, wale watu hawanihusu, akaamka saa 10 ile akaenda wakajifungua salama. Kwa hiyo sisi kama Radio Kasibante na wadau wengine tukaona kitu pekee cha kumshukuru huyu bibi ni kumjengea nyumba baada ya nyumba yake aliyokuwa akiishi kuwa hatarishi baada ya tetemeko la mwaka 2016. Tulifika hapa tukaangalia, tukaona na tukasema kikubwa zaidi kama shukrani kwetu na wanabukoba kwa ujumla tuweze kumjengea nyumba mpya ambayo mnaiona sasa siku ya Jumamosi tutaweza kuikabidhi. Lakini si kwamba sisi kama taasisi ya Kasibante Radio tumetoa pesa, hapana. Wadau wetu ni wasikilizaji wetu. Kuna watu wakubwa ambao walifika hapa kwa ajili ya kuchangia. Kuna wabunge tu, Mama Mshashu ambaye ni mbunge wa viti maalum, yeye alichangia 1,350,000 kwa ajili ya kuwezeka. Yani mabati yote ambayo yamewezeka nyumba hii yametoka kwa Mama Mshashu. Lakini kuna Mheshimiwa Steven Byabato, mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, yeye alitufungia umeme bure na akaulipia kwa muda wa mwaka mzima, lakini akamkatia bima ya afya ambaye atailipia mpaka Mama Leokadia Samuel atakapo pengine Mungu atakapomhitaji. Kwa hiyo ni watu muhimu ambao wameweza kutoa vitu hivyo muhimu. Lakini pia tuna mtu mmoja ni mfanyabiashara, yeye aliguswa, yuko Mwanza, Advocate Shengoma. Yeye alituma 500,000 kwa ajili ya kununua simenti kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bi Leokadia. Lakini tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukoba mjini, yeye alitoa pesa kwa ajili ya kulipa mafundi, toa pesa nyingine tena kwa ajili ya kununua mawe kwa ajili ya msingi. Kwa hiyo msingi huu umesimama kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo ni wadau wakubwa ambao wameweza kutuchangia sisi ili kuongeza morali kwa watu wengine kuchanga. Lakini si hao tu, kuna wananchi wadogo wadogo ambao walikuwa wanatoa 300, 200, 100, wote hao wamesababisha nyumba hii iweze kukamilika.
Wewe kupitia hiki mlichokifanya, unaona mchango wa media ukoje katika kutatua baadhi ya changamoto za wananchi?
Mchango wa media ni mkubwa kwa kweli. Yaani nyinyi mmetubeba sisi. Kwa mfano Buwasa walifunga hapa maji, wakafunga bure kabisa Buwasa, taasisi yetu ya maji hapa. Lakini walivyokuja hapa, si kwamba mwenyekiti wa bodi ile ambayo ni Samuel Lyakurwa alisema ameona kwenye vyombo vya habari, akusikia Kasibante, aliona. Kwa hiyo nyinyi ni msaada mkubwa, kwa sababu kuna watu waliona. Hata Advocate Shengoma alisema mimi naishi Mwanza, lakini aliona ile hali ilivyokuwa. Kwa hiyo vyombo vya habari nyinyi mmeshiriki pakubwa. Yaani tunawashukuru sana kwa sababu tungejifungia sisi kama Kasibante kwamba tunaweza kutangaza sisi watu wakatuchangia, tusingeweza, lakini nyinyi mmelibeba, bibi huyu mmembeba, hii eneo mmelichukua kama la kwenu. Kwa hiyo katika mafanikio ya kupata nyumba hii nyinyi mko nyuma. Yaani waandishi wa habari wote kwa pamoja, sasa wa mkoa wa Kagera, mlikuwa mnakuja wakati mwingine hatupo, mnafanya interview zenu, mnarusha, watu wanaona kule, wakati mwingine wanatusukumia sisi, mtu anaanza kutafuta, anakuambia nimeona hiki, wameniambia wewe ndio unayesimamia, anatuma 50,000, anatuma 20,000, anatuma 15,000. Kwa hiyo nyinyi, yani vyombo vya habari kwa mkoa wa Kagera mmefanya kazi kubwa na tunawashukuru sana na tunawapongeza. Ni kuambie kitu kimoja kwenye nguvu ya media. Kwanza nitolee mfano hata Millard Ayo. Kuna vitu vingi sana vinapitia Millard Ayo na unaona vinaenda vinatekelezwa. Kwa hiyo media ni kitu kikubwa sana ambacho jamii ikikitumia vizuri inaweza ikabadilika kulingana na kile ambacho kinakuwa kinahitajika. Nikikupa mfano mmoja wa media ambacho imefanya, nakumbuka kuna mtu mmoja alirushwa, nadhani ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 kwa Millard Ayo. Yule mtu alichangiwa kiwango mpaka wakawa pale kwenye comment zile za online ile, wakawa wanamuomba Millard Ayo mwenyewe ahusike kuchangisha zile pesa ili aweze kumkabidhi yule mtu. Alikuwa anaumwa, nadhani alikuwa anataka kwenda India. Lakini sasa hiyo yote ni nguvu ya media. Kwa hiyo media jamii ikiitumia vizuri na watu wa media wenyewe wakatambua kwamba tuko hapa kwa ajili ya jamii, na kuambia Tanzania itabadilika na tutasonga mbele kwa pamoja.
Ni faraja kiasi gani mmeipata nyie kama Kasibante Media kutokana na hili jambo kubwa mlilolifanikisha hapa?
Yaani furaha haina kifani kwa kweli. Tulikuwa tunatarajia kwamba pengine tungekwama kwama hapa, kuna vitu viliingia ingia, baadaye mambo yakakaa vizuri. Bi Leocadia akasema wala msijali, endeleeni na kazi, tukafanya kazi kubwa. Kwa hiyo yani furaha yetu ni kubwa sana kukamilisha hili swala. Yani tulikuwa tunaomba kwamba tuwezeke, tufunge, tumkabidhi nyumba. Ilifika sehemu tukasema tuishie hapa. Hata milango tulikuwa tujaweka, lakini mwisho wa siku watu wakatutia moyo wakasema bwana, hakikisha nyumba inaisha. Kwa hiyo furaha tulionayo ni kubwa na tunawashukuru sana wadau kwa kweli, hatuna cha kuwalipa bali Mungu tu ndiye anaweza akawalipa.
Kwa huu muda uliokaa naye Bi Leocadia hapa, ni kitu gani umekigundua ndani yake?
Huyu mama ana upendo sana. Ogopa mtu ambaye ni mkunga wa jadi. Of course serikali inawezekana haiwatambui vizuri, lakini anawajibika yeye. Watu wanakuja hapa, anawapima bure, anawaangalia bure, pamoja na kwenda kliniki na kwenda wapi, lakini anakuja anamwambia mtu, anakwambia mimba imekaa hivi, anampa dawa bure zile za kienyeji za kunywa. Yaani ni mtu ambaye ana upendo mpaka huwezi kuamini. Bi Leocadia anaishi na mtoto ambaye sio yani mjukuu wake, ambaye sio mjukuu wa mtoto wake. Mtu alikuja akamtelekeza tu hapa, yeye akaishi naye. Watu wakasema oh, haya wataweza kukamata, lakini ameishi naye. Kwa hiyo ni mama mwenye upendo mkubwa, na ili mimi nadhani hata hatujamlipa vya kutosha, lakini yeye anasema hii ndio Mungu amempangia, na tunaamini kwamba kwa upendo wake wote aliokuwa akiuonesha kwa jamii, hiki kitamfuta machozi kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Bi Leocadia nyumba imekamilika, lakini tulipata mfadhili akapiga vigae upande mmoja, sebule ambapo atakuwa anakaa, lakini vyumba vyote viwili havina vigae. Kwa hiyo mtu anaweza akajitokeza akasema nitapiga vigae sehemu zote, lakini Bi Leocadia huyu hatujamjengea choo, anatumia choo ya zamani ambayo ni imepitwa na wakati kwa kweli, na michango ya watu ndio imeishia hapo. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo bado anayo, lakini pia kuna masuala ya mapazia, vitu vya ndani. Tunashukuru sana vitanda vimeshapatikana na godoro limepatikana, lakini bado kuna vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo vinahitajika ili nyumba ikamilike na yeye ajisikie sasa yuko kwenye watu. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo bado zimebaki hapa, lakini muhimu zaidi tukipata mtu akusema bwana, mimi nitakuja niweke choo hata na bafu, kwa sababu choo anayoitumia ni ya zamani sana.
Mimi nakushukuru kwa muda wako, lakini pia niwape pongezi kwa kitu kikubwa mlichokifanya hapa.
Tunakushukuru sana.